Raia yupo pia kwa ajili ya kuisaidia serikali. Ukishakuwa tayari wewe ni raia wa kawaida na upo ndani ya serikali, si raia kama mwingine, unakuwa na uraia wa utofauti kidogo. Ukiwa raia wa kawaida hauna sauti ya mamlaka sana ya kuweza kuongea, kwa sababu bado hujapokea mamlaka ya kiserikali nyuma yako ya kuongea na wewe. Ukiwa raia ambaye tayari upo kwenye serikali, una sehemu ya mamlaka. Maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo juu yako. Nikiwa mimi ni mwenyekiti, ni kama raia katika Tanzania, lakini pia nina serikali ndani yangu, nina mamlaka fulani ya kuongea kwa ajili ya wananchi ama watu fulani, maana kuna serikali inanipa mamlaka. Kanisa, unisikilize. Kushinda vita vilivyopo duniani hapa, kushinda hali iliyoko duniani, si tu kwa sababu umeokoka, si tu kwa sababu wewe ni Mkristo, ni pale ambapo umefaulu kuingia kwenye serikali ya mbinguni. Nisikilize. Haleluya. Naomba mtu anielewe vizuri leo. Natamani kuongea na mtu. Maana hapa kuna vita vya serikali. Unajua vita vikiinuka hapa Tanzania, watu wa serikalini wana sehemu ya kulindwa. Lakini raia wao wanaangamia vibaya sana. Raia wao wanateketea vibaya sana. Lakini walioko serikalini wana sehemu ya kuangaliwa. Kwenye serikali ndo kuna mali, kuna chakula, kila kitu kizuri kimo ndani ya serikali. Kwa nini sisi ni Wakristo ambao tumeokoka? Sisi Wakristo ambao tumeokoka kwa sababu tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Biblia inaongea hivi, utakapoamini na kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Na ukiokoka, majina yetu yanakuwa yameandikwa, yanaandikwa kwenye uzima wa milele, kitabu chenye uzima wa milele. Majina yetu yanakuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Mbingu ni haki yetu. Kwenda mbinguni ni haki yetu kwa sababu tumeokoka. Kwenye Biblia kuna kijana mmoja anaitwa Lazaro, alitambulika kama maskini. Haleluya. Lazaro alivyotambulika kama maskini, alikuwa ameokoka na alifariki na kufa na akiwa maskini. Ili uanze kuingia kwenye utawala wa kufanyikiwa, kwenye utawala wa kupambana, lazima utoke kwenye wokovu uingie kwenye serikali, kwenye ufalme. Kila aliyempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake yupo kwenye serikali, yupo kwenye ufalme, kwenye uzima wa kitabu, kwenye uzima wa milele. Sasa kuna namna tunataka sasa sisi Wakristo tutoke kwenye wokovu tuingie kwenye serikali. Maana tukiingia kwenye serikali ya mbinguni, hapo ndipo tunaingia amba serikali ina silaha, serikali ina ulinzi, serikali ina kila kitu ambacho unachokijua wewe. Kupigana na vita ambavyo shetani ameinuka, hatutapigana naye tukiwa kwenye wokovu. Tutapigana naye endapo na sisi tayari tupo kwenye ufalme, ni wana wa ufalme. Tukiwa kwenye ufalme, ina maana sisi si tena walokole, tunakuwa ni jeshi la ufalme. Ina maana jeshi la ufalme, nisikilize vizuri, tunakuwa ni wanajeshi. Ina maana hivi, tukiwa ni wanajeshi, inategemea na degree na viwango. Moja kwa moja tuna sehemu za silaha ambazo tulizonazo kwa wenye ufalme kupambana na hizi falme. Amen. Sawa.
Ukiwa bado hujaingia kwenye ufalme, na maana silaha zako hauna silaha. Ukiwa huna silaha, shetani ameinua falme kupigana. Utapiganaje na shetani kama huna silaha? Aje na utawala wa giza kama hauna silaha? Lazima atakushinda. Taratibu utanielewa. Kuingia serikalini hatuingie kwa njia ya wokovu. Hapana. Kuingia kwenye serikali hatuingie kwa njia ya wokovu. Hebu fungua Mathayo. Fungua Mathayo. Mathayo ile sura ya 11. Mathayo ile sura ya 11 na ule mstari wa 11. Tuanze mstari wa 11. Mathayo ile sura ya 11 na ule mstari wa 11. Amina amina nawaambieni, hajaondoka mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Narudia hii. Amina amina nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Kwa nini Yohana tunaonekana si ni mkuu kuliko Yohana? Ujio wa Yohana ulikuja kwa ujio wa toba. Yohana alikuja kwa ajili ya kuambia watu watubu ili waweze kupokea wokovu. Yohana akuja kwa ajili ya kutangaza ufalme. Yohana alikuja kwa ajili ya toba. Na hakuna aliye mkuu kuliko Yohana, kwa sababu kila aliyezaliwa na mwanamke ana dhambi. Kila aliyezaliwa na mwanamke ana dhambi. Na ndani ya Yohana alikuja kwa special kamili kwa ajili ya kuambia watu watubu ili kuitengeneza njia. Lakini aliye mdogo kwenye ufalme, aliye mdogo kwenye ufalme, maana mambo ya ufalme kwa Yohana yakuwepo, ni mkuu kuliko Yohana. Mstari wa 12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni wapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nao wenye nguvu. Unaona, hatupati ufalme kwa kusema kwamba nitaongoza sala ya toba ili niweze kupokea ufalme. Ukiongoza sala ya toba unapata neema ya kupata uzima wa milele. Mbingu ni yako. Ukienda mbinguni ukiwa unaumwa ni sawa. Ukienda mbinguni ukiwa ni maskini sana ni sawa. Ukienda mbinguni una mavazi machafu ni sawa. Ukienda mbinguni una nguo za vilaka ni sawa. Yaani Mungu anaangalia sawa roho yako. Lakini ukiwa kwenye ufalme, Mungu angalii tena roho yako tu, anajua kuheshimisha serikali yake ndani yako. Kuna mtu analala hapa. Nataka mtoke kwenye kioo. Sikia nikwambie, ukiwa raia wa kawaida hapa Tanzania, umeme ukikatika kwa ajili ya raia, umekatika tu. Maji yakikatika kwenye raia, umekatika tu. Utakapofaulu kuwa RPC, utakapofaulu kuwa mbunge, ina maana wewe unaitambulisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani yako. Nani ananielewa? Ukiwa mfanyakazi wa serikali, ina maana wewe unaibeba serikali na kuitambulisha kwenye jamii. Kiongozi akipita hapa wa serikali hata kuja kama raia, maana ule utisho wa serikali umo ndani yake. Lazima tuone serikali ndani ya RPC. Tuone serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya polisi wa kawaida. Tuione serikali na mamlaka yake ndani ya mwenyekiti. Kwa hiyo tunaona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina ikulu yake, lakini Akija hapa askari, tunaona kuna mamlaka ya kiserikali imo ndani ya huyu mtu, na kuna jinsi atakavyofanya, kwa sababu huo ni mtumiwa, atafanya kwa lolote lile, maana ndani yake serikali ya Jamhuri ya Muungano ipo kwake. Na ukijaribu kumshika hata kofia yake, haushtakiwi na yeye, unashtakiwa na jamhuri. Ukijaribu hata kumpiga yeye akushtaki, unashtakiwa na jamhuri, maana serikali ndio imo ndani yake imembeba. Wakristo hatujaenda viwango vya kutambua kwamba mimi ni Mkristo wa kawaida. Je, serikali ya mbinguni imo ndani yangu? Utofauti wa kushinda falme za adui, falme za kishetani ni pale ambapo umo ndani ya serikali ya mbinguni, serikali ya mbinguni imo ndani yako, ndio mabadiliko yataanza kwako. Haleluya. Haleluya. Vita vyako, mapambano, ndio maana Biblia inatuambia kushindana kwetu si juu ya falme, si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Ina maana mtu yeyote aliyeokoka na tayari yupo ndani ya serikali, yupo kwa ajili ya kushindana na falme na mamlaka. Sasa hauwezi ukashindana na falme sababu bado hujaingia serikalini. Ili uweze kushindana na falme, Biblia inaanza kutuambia hivi. Mimi utanielewa vizuri. Mungu nisaidie, nifundishe na nieleweke. Hebu naomba fungua Waefeso. Fungua Waefeso. Mungu nisaidie. Rabo shaka nderibo shaka pa. Rindi ribo shika na manarabo shaka pa. Mefungua Waefeso ile sura ya 6. Tuanze mstari wa 10. Tuanze mstari wa 10. Biblia inasema hivi, hatimaye kabla tukiingia 12, hebu nisome kwanza 12. Tukisoma 12 nasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa ili uweze kushindana, tunakuja mstari wa 10. Mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. 11, vaeni silaha. Hatimaye ina maana kwamba hauwezi kushindana na falme mpaka uwe hodari. Mpaka uwe hodari. Ndio maana mtu yeyote akiingia serikalini anafundisha ukakamavu. Lazima uende depo. Naongea na mtu. Lazima uende wapi? Depo. Ili uwe mkakamavu, uweze kubeba silaha. Ina maana usipokuwa mkakamavu hauwezi kubeba silaha. Lazima kwanza ubebe silaha. Biblia inatuambia ufalme tunaopata kwa nguvu, lazima kwanza kushindana na hizo falme na mamlaka. Lazima ujitahidi uwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Baada ya hapo tutavaa silaha. Kuwa hodari, mtu hodari ni mtu ambaye yuko serikalini. Hakuna mtu ambaye yuko serikalini ni dhaifu. Mtu aliyeko serikalini ni hodari kwa sababu anajijua ndani yangu serikali ya Jamhuri ya Muungano iko juu yangu, ndani yangu. Naongea hivi, naongea na watu. Naongea na mtu. Anajijua ndani yangu serikali ipo. Kuna uhodari upo ndani yake. Anakuwa na mamlaka, anajua ndani yangu serikali ipo. Sasa Mkristo ambaye atakayeshinda ni yule ambaye lazima ajiaminishe ndani yangu serikali ya mbinguni imo ndani yangu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ina maana serikali sipo tu kwenye kitabu cha uzima wa milele, lakini kwenye kitabu cha serikali ufalme wa Mungu nimo. Hebu fungua kitabu cha Luka. Hebu twende Luka moja kwa moja. Twende Luka. Utajiuliza, baba, sasa unaingiaje? Baba, unaingiaje kwenye serikali? Unaingiaje kwenye serikali ya mbinguni? Unaingiaje baba? Unaingiaje? Mbona mimi nimeokoka. Sasa baba unaingiaje? Na maana mimi kweli sipo kwenye serikali. Hebu fungua Luka. Fungua Luka. Ina maana baba mimi bado tu ni Mkristo wa kawaida. Hatua ya kwanza, okoka kwanza. Kama unakuja hapo ni mwenye dini hujaokoka, okoka kwanza. Na ndio maana Mungu hajapenda watu wabebe udini. Mungu anataka watu wambebe yeye ndani. Hebu naomba fungua Luka. Na hapa kitaeleweka. Fungua Luka ile sura Ile sura ya 16. Luka ile sura ya 16 na ule mstari wa 16. Luka ile sura ya 16 na ule mstari wa 16, Biblia imeandikwa, Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu ulitangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Sina hata muda kuipanya, maana hii inatakiwa niipige, naona kama muda ni mdogo. Nataka mtu aelewe vizuri. Piga Yesu makofi, haleluya. Torati na manabii ilikuwepo. Na maana manabii wanahusika kwa ajili ya kuhubiri, kwa ajili ya kufundisha. Wanahusika kuhubiri, kufundisha. Mimi niko hapa na kufundisha. Okoka, fanyeje? Torati ipo kwa ajili ya sheria. Sheria ni hivi. Sasa lakini sikilizeni, tonga kipindi cha Yohana, ufalme wa Mungu ulihubiriwa, lakini si wote waliingia, maana kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kila mtu hujiingiza. Unajiingizaje kwa nguvu? Haujiingizi kwa kubembeleza. Ongoza swala ya toba. Bwana Yesu, nimekupokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Hiyo sio kwa nguvu. Wokovu ni hiari. Uko tayari kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Ndio. Niko tayari. Hivi serikali inakuja na kwambia uko tayari kuingia serikalini, naomba uingie serikalini. Huo mbunge. Ni wewe upambane, nataka niwe mbunge bwana. Process za ubunge lazima kwanza nianze kupambana, kampeni nini nini, mapambano. Ukimzidi mwenzio umejiingiza serikalini kwa nguvu. Ukiwa Mkristo muoga, ukiwa Mkristo ambaye haujawa hodari, hautofaulu kuingia kwenye ufalme. Maana ufalme wa Mungu, ndio maana wengi mlioko hapa tuna wachache ambao kwenye ufalme, kwa maana haujawa tayari kuingia kwa nguvu. Naongea na mtu. Mabadiliko ya mtu na mabadiliko ya Mkristo tutazidiana viwango. Mimi na wewe tumeokoka wote, lakini tutazidiana viwango ni pale ambapo mimi najiamini kwenye ufalme nimo, serikalini nimo, na nimejiingiza kwa nguvu, sio kwa kubembeleza, ni kwa nguvu. Sasa njia kaza kaza za kujiingiza kwa nguvu. Njia namba moja kujiingiza kwa nguvu. Njia namba moja mtu kujiingiza kwa nguvu kwenye serikali ni mtu ambaye yuko tayari kupambana, kuspendi mali yake kwa ajili ya kuingia serikalini. Hivi aliyegombeaga ubunge anachaguliwaga tu? Ukisikia mtu aliyegombea ubunge, wengine wanaishiaga madeni ya ajabu. Wanakopa hela ili kupiga kampeni. Wanafanya vifanyavyo ili wapige kampeni. Alafu baadaye, amen, akifaulu anakuwa ameingia serikalini. Anajua hata kama nimekopa madeni, nimefaulu kuingia kwenye serikali. Maana ukiingia kwenye serikali unaingia kwenye hela. Ukiingia kwenye serikali unaingia kwenye magari. Ukiingia kwenye serikali unaingia kwenye kula na kunywa. Yesu akaambia wanafunzi wake hivi, nyinyi mko na mimi, lakini siku ya ufalme wangu. Maana alijua ili mle na kunywa ni kwenye ufalme. Tuko hapa tutahangaika hangaika. Siku ya ufalme wangu mtakula na kunywa mezani pangu. Siku ya ufalme wangu. Maana alijua siku nikiingia serikalini, siku nikiwa mbunge, rafiki yangu hautakuwa hivi jinsi ulivyo. Lakini kwa wakati huu acha tupambane wote, acha tufight wote, tukifaulu kuingia serikalini, maisha yetu si haya tena. Neema, acha tupigane muda huu, tupambane muda huu. Ufalme ukikamilika tu tutakula na kunywa mezani pa Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Namba moja, ili ujiingize kwenye ufalme kwa nguvu, uwe tayari, Tayari, uwe tayari kujikana. Ndio Biblia inatuambia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, hayo mengine mtazidishiwa. Acheni, tafuta. Ina maana uko tayari kuacha kujenga nyumba yako ujenge nyumba ya Bwana. Uko tayari kuacha kununua kiatu ununue simenti. Uko tayari ananielewa, aseme amen. Uko tayari kuacha kusomesha watoto uchukue hela ununue vyombo na jiingize kwenye ufalme kwa nguvu. Baadaye Mgeukie mwenzio mwambie inchi. Kumi ndo kuingia kwa nguvu. Kumi ndo kuingia kwa nguvu. Sijakwambia ufanye, mimi nakufundisha. Haleluya. Kama hauko tayari kuteketeza mali yako, hauko tayari kwanza kutafuta ufalme. Sikilizeni. Sikilizeni. Nini unachotaka? Jiingize kwa nguvu. Hela inakuja hivi, sinaga nyumba ya kuishi, lakini unaweka kwenye ufalme. Hela inakuja hivi, yase watoto wangu wana viatu, unaweka kwenye ufalme. Hela inakuja, unaona hii hela nimepata 100,000 leo, si ni ile tu, lazima nitoe zaka kwanza. Unatoa zaka kwenye ufalme. Ufalme na kurozesha na kujua. Una hela kidogo, lazima nitoe sadaka, unatoa. Kwa mchango unatoa. Baada ya hapo, sikiza nikwambie, aliyopo kwenye serikali huwa akatikagi. Yaani vitu hauwezi ukafa kama mtu wa kawaida. Lazima hata ukiwa huna hela leo, ndani ya serikali wanakujua una akiba za kutosha. Lazima usaidike. Kila mmoja uingia kwenye ufalme kwa nguvu. Na ndio maana ukianza kupambana ili kuingia kwenye ufalme, lazima ufunge masikio. Usisikie baba, usikie mama, usisikilize mke, usisikilize mme, sikiliza moyoni mwako unataka uingie serikalini. Maana kuingia serikalini si kazi rahisi. Watakutisha, utaambiwa ndugu, utaweza ubunge? Ubunge sio kazi rahisi. Utaweza kupambana. Hey, yani jamani kuna uchawi. Hey, yani utaambiwa maneno mengi ili akuogopeshe usiingie pale. Lakini ukisema mimi sitaki kuwa raia wa kawaida, sitaki kuwa raia, nataka niingie serikalini. Natamani watu wenye kiu hawataki kuwa raia wa kawaida. Hii nitaongea na wale watu ambao upeo wao, ufahamu wao, mamlaka yao wanatambua haya ambayo nayafundisha. Kila aliyeingia serikalini alisema kuwa raiani upo hamna. Sitaki kuwa raia wa kawaida, hapa kuna unevu, lazima niingie na serikalini. Akaanza hatua. Sikiliza ni sasa, wewe sijakwambia kama utagombea udiwani gombea, kama ni ubunge gombea. Lakini ifike hatua usiwe mlokole, usiwe tu Mkristo tu kama Mkristo, hapana. Lazima useme mimi kwenye ufalme nitaingia. Na ukianza kuingia kwenye ufalme, maisha yako yatakuwa tofauti na mtu ambaye ni Mkristo wa kawaida. Haleluya. Ukiingia kwenye ufalme, ufalme ni faida. Mungu anataka kazi kwenye ufalme. Sikia nakwambia, Mungu hajakuleta duniani ili uishi, amekuleta duniani ili ufanye kazi. Na kazi ambayo amekuleta ufanye ni kwa ajili ya kuitambulisha serikali yake kama unaibeba. Haleluya. Haleluya. Yaani wewe umeokoka kanisani, lakini hauko tayari kuingia kwenye serikali. Hauko tayari kufanya kazi ya ufalme. Wewe ni mtu gani ambao una faida gani serikalini? Hivi nisikie nikwambie jambo la msingi. Mungu yuko mbinguni na anataka dunia yake hapa, serikali yake ijengwe hapa duniani. Sasa wewe ni mmoja ambao umeokoka, lakini kwenye serikali haupo, hauijengi, hauna faida mbele za Mungu. Kuna vyombo vyenye faida mbele za Mungu na vyombo bila faida. Chombo chenye faida ni yule chombo ambacho ipo serikalini na anaijenga serikali. Tapiga makofi kidogo. Raia yoyote ambaye ana hela lazima atajihakikishia anasupport serikali. Anaposupport serikali ni raia mwenye faida kwenye jamii, kwenye serikali. Wewe ukipambana naye hautashinda. Wewe serikali itambeba, maana ana sehemu ya faida kwenye serikali.
Mgeukie mwenzie mwambie wewe una faida gani kwenye ufalme? Sadaka utoi, zaka utoi, hauna shughuli yoyote ushafanya kanisani, hauna kazi yoyote ushuhudia, uombi, ufanye chochote, hauna faida. Kama kufa utakufa. Nataka mtu anielewe, nisikilize vizuri. Jihakikishie ni mtu gani una faida mbele za Mungu, kwenye serikali ya Mungu, maana ukiondoka wewe utaleta hasara, maana shetani anajua huyu amesababisha ufalme wa Mungu uwepo. Utalindwa wewe zaidi ya huyu ambaye ana faida. Kuelewa tena. Hebu fungua kitabu, hebu fungua Luka, fungua Luka. Nifungulie Luka, nabakiza dakika chache. Nifungulie Luka, Rahman niribo shakapa. Lazima uwe na faida kwenye ufalme. Rika na maniribo shaka na mama rabo shakatapa. Fungua ile Luka, fungua Luka haraka haraka. Niribo shakapa. Nataka niwe mtu wa faida kwenye ufalme. Sikia nikwambie, wanayeokoka, wanayesaidika ni watu ambao wana faida kwenye serikali. Ni heri raia 10 wafe, lakini askari asife. Ni heri raia 10 wafe, askari mmoja asimame, maana ana faida kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haleluya. Sikiliza, kuna mtu mmoja anaitwa Hezekia. Sikiliza kwamba Hezekia alikuja kutabiriwa na nabii mkubwa sana ambaye ni Isaya. Anaambia utakufa, tengeneza mambo nyumbani kwako. Akaambia sawa, na Mungu wako umetabiri inatosha, na Mungu wako umeongea inatosha, lakini I never believe you, bado mimi na faida kwenye serikali. Akageuka akamwambia Mungu, hivi unasahau nilichokitenda kwenye serikali yako, kwenye ufalme, nimefanya haya na haya na haya. Mungu akasema ndio, bado una faida, huyu afi. Sikia nikwambie, kuna majanga ambayo Mungu hawezi karuhusu uyaondoke hivi hivi, kwa sababu wewe ni muhimu mbele zake, ni wa faida. Usiwe mlokole ambao una faida kwenye ufalme, lazima sababisha kitu cha faida. Shuhudia basi, njoo fagie fagie kanisani, sababisha hata faida, sababisha jambo lolote kwenye matatizo na majanga. Kile ukitenda kwenye serikali watakujua. Mungu anasema huyu ana faida kwenye serikali yangu. Angalia wewe, unapewa nafasi hata ya kuimba, lakini unaimba kiulegevu. Yaani unapewa nafasi ya kuimba alafu hata hauji kuimba. Unapewa nafasi hata ya kufundisha, unachelewa. Unapewa nafasi ya kuhubiri, hauji, unatoa dharura. Mungu anaambia hivi, huyu kwa nini aendelee kwa huyu nimpe emergency ya nini? Hana faida yoyote. Mtu yoyote usiozaa matunda unafanywaje? Na kufanywaje? Usio kukatwa tu. Unatupwa motoni. Kabla hujafungua Luka, hebu naomba fungua kwanza Mathayo. Hebu fungua kwanza Mathayo. Fungua kwanza Mathayo ile sura 21. Mathayo ile sura ya 21. Mathayo ile sura ya 21. Mathayo sura ya 21. Umefika hapo? Mstari wa 40, 43. 43. Imeandikwa, kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Mungu anataka watu walete matunda, wazae matunda kwenye ufalme. Ukiwa wewe ni Mkristo wa kawaida, usiishie kuwa Mkristo, lazima uingie kwenye ufalme, ulete faida kwenye ufalme. Hebu fungua Mathayo. Fungua Mathayo hiyo. Mathayo ile sura Haleluya. Mdaona nilisema Luka. Okay, Luka. Hebu fungua Luka, Luka, Luka. Fungua Luka. Luka ile sura 19. Luka ile sura 19. Na ule mstari wa 11. Luka ile sura 19 na mstari wa 11, Biblia imeandikwa, waliposikia hayo aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu. Nao wao walizani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Mstari wa 12. Mstari wa 12. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, atumtaki huyu atutawale. 15. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. 16. Akajibu wa kwanza akasema, Bwana, fungo lako limeleta faida ya mafungo 10 zaidi. 17. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lile lidogo, uwe na mamlaka juu ya mji 10. 18. Akajibu wa pili akasema, Bwana, fungo lako nimeleta fungo matano faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji mitano. 20. Akaja mwingine akasema, Bwana, hii ndilo fungo lako ambalo nililiweka akiba katika leso. Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa wewe u mtu mgumu, waondoa usiokiweka, wavuna usiopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe, uliyenijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona haukuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nije nipate pamoja na faida yake? Ili nije nipate pamoja na faida yake. Namba moja, mtu wa Mungu anatakiwa ajiingize kwenye ufalme kwa nguvu. Namba moja. Namba mbili, ukiwa umeingia kwenye ufalme kwa nguvu, unatakiwa ulete faida, uwe mti wenye kuleta faida ndani ya ufalme. Sasa hapa ndio nataka nifundishe. Na naomba unisikie sasa. Hapa ndio nataka nifundishe. Namba moja. Namba moja, uweze kuleta faida kwenye ufalme. Hiyo ni namba moja. Uweze kujiingiza kwa nguvu kwenye ufalme. Namba mbili. Namba mbili, ukiwa umeingia kwenye ufalme, uwe mtu mwenye kuleta faida kwenye ufalme. Unajiingizaje kwa nguvu kwenye ufalme? Kwenye ufalme sio kitu rahisi kama unavyotarajia. Lazima uwe mtu mwenye kujitolea. Uwe mtu mwenye moyo wa kukubali kujitoa na kujitolea kwa vitu vifuatavyo. Unaojua kutoa sadaka, kutoa zaka, kutoa michango ya kanisa, kufanya kazi ya Mungu inahitaji moyo hodari, sio kitu rahisi. Chochote ambacho ulichonacho wewe, ambacho unahisi ni cha kwako, ambacho unahisi ni cha kwako, kukitoa, kukipeleka kwa ajili ya kazi ya Mungu, ni mpaka pale umebeba uhodari wa moyo na imani sio ya kawaida ya kujiamini na kukubali kujitesa, ukijua kwamba kwa kauli moja. Fungua Mathayo sasa. Fungua Mathayo. Nipe Biblia yangu. Fungua Mathayo sasa. Fungua Mathayo sasa.
Fungua Mathayo sasa haraka haraka. Yaani mpaka ufanye hayo na uamini kukubali kwamba sadaka nilionayo lazima nitolee zaka, pesa nilionayo lazima nitolee zaka. Ukifikiwa kiwango hicho, kiwango hicho ni wale wenye moyo hodari ambao ndani yao wao wako tayari kujimaliza, kujiua kwa ajili ya ufalme, si kwa ajili ya mtu mwingine. Si watu wadogo na si watu wachache kwenye dunia hii. Ni wale watu ambao wameshabeba imani nyingine, hatua nyingine. Fungua Mathayo sura ya 6. Fungua Mathayo sura ya 6. Umeshafungua Mathayo sura ya 6. Naomba unisomee mstari wa kwanza 19. Biblia inasema hivi: mjiwekee hazina zenu duniani. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi uvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikokuharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Hebu turudie tena kusoma kwa sauti. 1 2 3. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi uvunja na kuiba. Nisikilize, nisikilize. Na wevi uvunja na kuiba. Nani mwizi kwenye Biblia? Nani mwizi kwenye Biblia? Mwizi kwenye Biblia ni Shetani. Shetani ndio mwizi kwenye Biblia. Ukiwa mtu ambaye amejiwekea akiba duniani, sikiliza neno la ufunuo, nataka niongee na wewe. Mtu aliyejiwekea akiba duniani sana, magari mengi, majumba mengi, haikatazwi. Vitu vingi umejiwekea duniani sana. Ina maana hivi, anayekujua sana ni watu wa duniani. Anayekufahamu sana ni taifa la kidunia, watu wa duniani. Tunajua matajiri wa kina Bill Gates, tunawafahamu watu wameweka akiba sana duniani. Anajulikana sana kuliko, maana tukiona nyumba yake tunasema nyumba ya Renatus. Nitoa mfano, nyumba ya Renatus. Tukiona nyumba pili, hii nyumba ya Renatus. I say Renatus ni tajiri. Tukiona nyumba ya tatu, hii ni nyumba ya Renatus. Na hii ghorofa ni yake. Tukiona hii ni gari lake. Karibuni magari 10, magari 20 umejiwekea, karibu magari 30, 50, karibuni majumba umeweka. Tukirudi kwenye ufalme wa Mungu, hauna hata akiba ya gari, hauna akiba ya nyumba, hauna akiba ya pesa, hauna akiba yoyote. Kumbuka hivi, ukiweka akiba mbinguni hatutaiona sisi. Si akiba inajionyesha kama hii ni nyumba yako. Ni akiba ambayo inaenda kuandikwa kwenye ufalme kwamba katika ufalme huyu amejenga, ametoa simenti kanisani, huyu ametoa sadaka kanisani, amejenga ufalme. Unajua kanuni ya kanisa, kanisa inawakilisha ufalme, mbingu. Unachofanya kwa ajili, ukitoa sadaka kanisani, chochote ufanye juu ya kanisa, wanajua huyu amefanya kwa ajili ya ufalme. Maana Mungu anataka ufalme wake uinuke, amefanya kwa ajili ya ufalme. Akionekana lakini mbinguni unawekewa tiki. Sasa ukiweka hazina, mwivi ni shetani. Shetani anapoinuka duniani anaangalia wale walioweka akiba nyingi ya kutosha. Na ndio maana unajua hii corona bwana, this is a very big devil. Mimi naambia corona ni shetani. Unajua corona inaua watu maarufu ambao unawajua wewe kwa umaarufu wao wa kidunia. Ukisikia Bill Gates amekufa na corona, unamjuaje? Maana ni tajiri wa dunia. Inatengeneza utisho ya watu 10,000 kwa sababu ni mmoja anayejulikana katika dunia, anajulikana Na yeye amekufa corona. Mungu wa corona ni tishio. Corona ni balaa. Imemuua fulani, imemuua fulani, imemuua fulani. Fulani. Kuna mshirika wangu mmoja ni marehemu sasa hivi. Alikuwa mshirika mzee Mbwambo, namkumbuka? Alikuwa mshirika wetu. Tuliwahi kumwombea. Tena imemuua fulani. Inatengeneza tishio nini? Wale watu ambao sehemu ya mali ya dunia wanazo. Kwa sababu wapo kwenye sehemu ya mali ya dunia, anajua tukimpiga huyu shetani mwizi huja kuua na kuharibu. Usiweke akiba duniani ambapo mwivi huja. Shetani akija nikimpiga huyu, karibuni watu 100 wanamjua. Ni kama wewe hujulikani tena mtaani kwako. Karibuni watu Mwanza, sehemu ya Mwanza namjua. Kwa sababu hiyo italeta utisho na watu wataanza kuogopa tena. Jamani, hali inatisha. Hali inatisha. Amepigwa mtu aliyeweka akiba duniani. Anajulikana sana. Ndio maana shetani akipiga tisha. Nani ananielewa? Hali inatisha. Umeweka akiba. Aliyeweka akiba mbinguni ajulikana mtu yote, lakini mbingu inamjua, serikali inamjua. Kwa sababu serikali ya mbinguni inamjua, akipata shida yoyote lazima Mungu anajua huyu ana faida kwangu, anajenga ufalme. Huyu anajenga ufalme. Huyu anaondoka maana anajenga ufalme. Hebu sema nataka leo niwe chombo cha faida mbele za Bwana. Sema nataka niwe chombo cha faida mbele za Bwana. Dunia hii ukianza kujenga ufalme, sikiliza, Mungu ameshakubariki nyumba. Imetokea Mungu ameshakubariki nyumba. Nini nyingine una? Mungu ameshakubariki nyumba unaishi. Hiyo ni ufalme wako Mungu amekubariki. Unashindwaje kuchukua hatua ya gharama kujenga ufalme wa Mungu ili akiba zako mbinguni ndio zitakutetea hapa duniani? Sikilize, majira haya ni majira ya kila Mkristo akubali kuingia kwenye ufalme. Maana kitachokuprotect na kukulinda ni serikali. Serikali ya wapi? Ya mbinguni, endapo kama uko serikalini. Serikali inakujua kwa kiwango gani? Una akiba ngapi ambao umejenga, upo umeziwekeza? Hakuna raia ambaye ana akiba ya kutosha ndani ya benki, benki simjue. Hakuna raia na pesa kutosha, serikali simjue. Lazima serikali ikujue. Kujiingiza kwa nguvu ni namna ambavyo unakubali kujinyima wewe. Uko tayari kujenga serikali, uko tayari kujenga ufalme. Unabakiza hela nauli, akiwa ukisema jamani tunataka tutoe mchango kwa ajili ya kukodi generator, mimi nitatoa. Na kiwango cha mtu cha Mungu kumwona mtu ambaye yuko tayari kuingia serikalini ni kiwango cha yule mtu anafanya kitu kwenye ufalme ambacho yeye mwenyewe ndani ya moyo wake anasikia maumivu. Mwenyewe ndani ya moyo wake anasema hii it can be 1000 ndio unayo tu. Hauna nyingine, ni 1000 tu. Lakini tumesema mchango. Ile 1000 ulionayo tu unasema Mungu sina nauli, sina chochote, unakuja tu unaitoa pale ba. Unapoitoa mbingu ina nani huyu amefanya kwenye serikali? Ni mtu fulani amejenga ufalme. Kadiri unavyojenga ufalme wa Mungu ndivyo jina lako linazidi kukua na kuongezeka na kuwa maarufu kwenye serikali ya mbinguni. Kuna watu una kama miezi 6 haujawahi kutoa sadaka. Una miezi 6 haujawahi kutoa sadaka. Tukitaja operation ya msaada, serikali ndio inatoaga msaada. Tukitaja operation ya msaada kwenye maisha yako, hautaonekana. Utakuja kuonekana utakapokufa. Mbinguni huyu ameokoka, ni kweli aende, lakini mbinguni kuna makao. Kwa sababu kujenga serikali haustahili kukaa hata karibu na, utaka nyumba ya kuku, hata ya kuku fa ya mende. Yaani hata ya mende ya nzi. Yaani wewe hauna sifa ya kukaa kwenye makao yaliyo sahihi. Watu wa Mungu nisikilizeni. Maisha ya kujenga serikali, ya kuingia kwenye serikali ni maisha ya kujiua.
Ni maisha kujitesa. Si kazi rahisi. Mimi nimwambia mke wangu hivi, nikitoka Dar es Salaam nakuja nikuwekee makochi manini chumbani, sebuleni kwako. Haya baba, nitakuja na manini yale, nikwambia nini bwana? Zile ya kuweka TV. Nikakwambia vitu vingi, lakini nilipofika nyumbani kwangu nikakagua. Nikafika ufalme wa Mungu nikakagua. Nikasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote. Nikabidi nimpige mama uongo, nikamwambia subiri kidogo. Nikaanza kupiga ufalme, nikasema acha nitoe ufalme. Baba, baba. Si kazi rahisi, ni mpaka ujiingize kwa nguvu, ukubali. Sikia nikwambie, kuna vitu vingi ambavyo vikituangamiza, lakini Mungu anasema no, huyo kwa ufaida alionaye kwenye serikali hawezi kufa, hawezi kushindwa. Kuna misaada Mungu anakusaidia kwa kiwango ambao hujui. Nilisema hivi, Tarshishi kwenye meli ambayo Yona alikuwepo, ile meli ingelizama wangelikufa wote, lakini Yona asingelikufa, maana ni mtu ana faida kwenye ufalme. Haleluya. Jiulize mwenyewe moyoni mwako, je, wewe kwenye serikali ya mbinguni wewe ni mmoja wa faida? Kwanza namba moja, umeingia humo? Tukitaka tukague kwenye kitabu hapa, tutakuona jina lako, umefanya nini kwenye serikali? Hakuna aliyejulikana serikali hajafanya kitu kwenye serikali. Aliyefanya kitu kwenye serikali ndio serikali inamjua na inamlinda. Majira haya unahitaji serikali ya Mungu iwe juu yako ili kulinde na serikali ya kishetani. Elewa. Watakaokoka na kusimama imara ni wale ambao wako tayari kujiingiza kwenye ufalme. Serikali inakuwa iko juu yao. Serikali ya shetani ambayo inafanya vita juu ya maisha yako haitaweza kukushinda. Hebu sema kwa jina la Yesu. Toa sauti kidogo, sema kwa jina la Yesu. Kila utawala wa kishetani unainuka juu ya maisha yangu mchana wa leo, maadamu serikali ipo ndani yangu, nitashinda kwa jina la Yesu. Mkristo unanielewa? Usiwe Mkristo wa kawaida. Usiwe Mkristo wa kujihurumia. Usiwe Mkristo wa kujimbembeleza. Hapana, lazima ukubali kuwa Mkristo hodari wa kuingia serikalini. Sikiza nikwambie, waovu siku zote wanaoneaga wale dhaifu. Ukiwa Mkristo ambao uko kwenye serikali, shetani hawezi akakuonea ovyo ovyo, maana unajua ni hodari, ana serikali ndani yake. Shetani ni mwovu, anaoneaga wale dhaifu, sio wale hodari. Nisikilize nikwambie jambo la msingi. Shuleni ukiwa mwanafunzi ambaye ni dhaifu sana, wale vile ambavyo vinaga akili, vile viovu vitakutesa. Hata ukipewa hela na mama yako wanakula wao. Tena wanakula wao kabisa. Nisikilize, anakuambia ndio njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Umepewa shilingi ngapi? 500. Tena ununulie kacholi. Tena ununulie nini? Yaani wewe unanunuliwa maana wewe ni, lakini ukiwa ngangari wanakuelewa, wanakuogopa. Wakijua huyu jamaa usikachukua mali yake ovyo ovyo, maana na wewe nani mkakamavu. Nani naongea naye? Lakini kama wewe sio mkakamavu, shuleni tunajua, tulikuwa shuleni na sisi tulikuwa tunaamba tunawaonea. Nilisema huyu ndamuonea. Na mimi nilikuwa na ambao wananionea. Mpaka nikienda nyumbani nalia, mama ananiambia pumbavu, sina wewe unaiba. Na wewe unawapiga wakikuibia kalamu. Unajua kuna ambao wanunulagi kalamu shuleni. Anajua atamuibia na atamchukulia nani. Lakini ukiwa ngangari na wewe ukiwa mpambana, nani atakuchukulia kalamu yako? Hayupo anayechukua kalamu. Na wewe una mapambano, hauwezi kukubali. Lazima shetani atakuonea na ufalme wake kama wewe hauna falme za Mungu ndani yako. Lazima falme iwe ndani yako, uwe hodari ili na wewe upambane, ushindane naye. Sema kuanzia leo sintokubali kutawaliwa na falme za kishetani. Ukiona moyo wako unawaza magonjwa, moyo wako unawaza kufa, mauti, elewa falme za giza zimesha kutawala. Hauwazi ndoto tena, hauwazi kwenda tena, hauwazi kufanyikiwa tena. Shetani amesha kutawala. Falme za Mungu zimekosa nafasi ndani yako. Nani naongea naye? Jilipue kwa kukubali kuingia kwenye serikali. Angalia kiwango chako Namna ambavyo umeingia ndani ya serikali. The way unavyopenya na kushinda ni namna ambavyo uko serikalini na kupa kombora za kutosha za kupenya na kufikia ndoto zako. Sikiliza. Niko tayari. Mimi ndo baba ndabeba imani, niko tayari hata nisipojenga nyumba yangu ya kuishi, lakini falme nihakikishe nimeinua falme. Nitakapoinua falme hii, mimi ni wa faida na kiumbe faida. Unajua kuwa mtumishi wa Mungu na kuwa faida kwa Mungu ni tofauti. Unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu lakini huleti faida. Wewe unajenga ufalme wako, ujenge ufalme wa Mungu. Ukipata hela, wewe utanizuia nini nikianza kujenga nyumba yangu nikakuacha kwenye mabati hapo? Utanishtaki wapi? Eti unatoa mchango wa ujenzi, mimi naenda na nunua zangu gari. Utanishtaki? Najua lazima nijenge falme, ili ukijenga ufalme ndo sababu ya kila kitu kiwe juu yako. Sema kuanzia sasa sitaki kuwa Mkristo wa kawaida. Sema tena, kuanzia sasa sitaki kuwa raia wa kawaida. Hivi, are you serious? Unataka utoke kuwa raia wa kawaida? Unataka uwe serikalini? Tuko tayari kuingia serikalini. Tunaingia kwa nguvu. Haleluya. Hebu inua mikono hapo hapo ukiwa umekaa. Fumba tu macho, inua mikono. Sema, Bwana Yesu unanishuhudia. Mbingu zinanishuhudia. Niko tayari nitoke kwenye uraia wa kawaida niingie serikalini. Sitaki kuonewa na yule muovu shetani na maradhi yake yote na magonjwa yake yote. Nataka niingie serikalini ili niwe na silaha na mamlaka ya kupambana. Inua mikono tena hivyo hivyo. Huu ni wakati, ni majira ya kujenga ufalme. Kilichokibeba wewe na ukakitunza kwa ajili ya maisha yako, jenga ufalme wa Mungu. Dunia inayumba yumba, inawayawaya. Dunia inabadilisha mfumo wake. Wale ambao wamesimama duniani kwa ajili ya kuijenga serikali ya mbinguni, ndio Mungu atawashika mkono zaidi na kuwasimamia. Na watu wao msipowaelewa, Mungu anawatoa watu wao, maana hamjawaelewa. Kwenye majira haya tutakapokubali kwa kile tulichonacho, tuhakikishe kimetuingiza kwenye ufalme. Kila mmoja anajiingiza kwa nguvu. Lazima ile ulionayo unasema hii ningejaribu kwanza nyumba yangu, ama ningeliweza kununua nguo, lakini sintonunua nguo, lazima nifanye kwenye ufalme kwanza ili niingie. Sijakwambia, nataka unielewe vizuri, ili unataka uwe mtu wa kiserikali, siwe raia, usiwe Mkristo wa kawaida. Nataka uwe Mkristo ambaye usi muda mimi kukuombea na kukushika mkono. Nimefanya deliverance asubuhi. Huu ni muda nataka nikuongoze maombi. Alafu watu baadhi ambao Mungu akiniongoza nitatabiri kwa ajili yao muda huu. Sitaki uwe raia wa kawaida. Shetani ameinuka sana na ameinua falme zake kwa ajili ya kuangamiza falme za Mungu. Wewe ndio ambaye uko hapa duniani ambao unahitaji uwakilishe serikali ya mbinguni ili kushindana na serikali ya kishetani. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila falme za kishetani.
Kila falme za kishetani.
Kila falme za kishetani.
Kila falme za kishetani zinazoinuka juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu.
zinazoinuka juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, Sema kila falme za kidunia,
kila falme za kidunia zinazoinuka juu ya maisha yangu, familia, afya yangu, naziangusha leo, naziangusha leo.
zinazoinuka juu ya maisha yangu, familia, naziangusha leo, naziangusha leo, Ewe shetani, na utawala wako, na kushusha leo, hadi chini ya nyayo, Una uwezo, inuka kwenye maisha yangu,
ewe shetani, na utawala wako, na kushusha leo hadi chini ya nyayo. una uwezo wa kuinuka kwenye maisha yangu.
Inua mikono, inua.
Inua mikono. If you can, unaweza ukasimama. This is serious prayer. Na ukisimama, inua mikono yako, fumba macho. Tunataka zile tawala, zile tawala, zile tawala, zile tawala ambazo zinatawala dunia za kishetani zisiwe juu yako, zisikutawale kwa jina la Yesu. Somo hili nitaendelea nalo kwa nguvu sana Jumapili, ili uweze kuelewa kwa kina sana kujiingiza kwenye ufalme. Inua mikono, sema navaa mamlaka, navaa uweza. Nani ambaye yuko hapa hajaokoka? Kama uko hapa haujawahi kumpa Yesu maisha yako, I mean hujaokoka. Wewe ni mtu huwa unakuja unasali kama kawaida, lakini bado hujakumpa Yesu maisha yako. Haujawahi kuongoza sala ya toba. Kama uko hapa nitakuomba sogea mbele hapa ni sala ya toba. Kama upo hujawahi kuokoka kabisa, nikaongoza sala ya toba. Okay, naomba inua mikono sasa, fumba macho. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila utawala wa kishetani
Kila utawala wa kishetani
unainuka juu ya afya yangu, maisha yangu, kazi ya mikono yangu, na ushusha utawala leo, na ushusha utawala leo, utawala wa kishetani na ushusha leo, na uweka chini ya nyayo.
unainuka juu ya afya yangu, maisha yangu, kazi ya mikono yangu, na ushusha utawala huo, na ushusha utawala huo, utawala wa kishetani na ushusha leo, na uweka chini ya nyayo.
Inua mikono, inua mikono, fumba macho. Sema nakataa kutawaliwa na nguvu za shetani.
Nakataa kutawaliwa na nguvu za shetani.
Nakataa kutawaliwa na magonjwa.
Nakataa kutawaliwa na magonjwa.
Nakataa kutawaliwa na udhaifu wa aina yoyote.
Nakataa kutawaliwa na udhaifu wa aina yoyote.
Nakataa kutawaliwa na mizimu.
Nakataa kutawaliwa na mizimu.
Nakataa kutawaliwa.
Nakataa kutawaliwa. Nakataa.
Nakataa kutawaliwa na kila nguvu za giza kwa jina la Yesu.
Nakataa kutawaliwa na kila nguvu kwa jina la Yesu.
Nakataa, nakataa kila utawala, kila utawala shetani
Nakataa. Nakataa kila utawala, kila utawala wa kishetani unaoinuka kinyume na maisha yangu, na uangusha leo kwa jina la Yesu.
kinyume na maisha yangu na uangusha leo kwa jina la Yesu. Utawala,
Utawala wa mapepo, utawala wa mizimu, utawala wa kichawi, utawala wa magonjwa wa aina yoyote, toa kwenye maisha yangu, na utoa leo, na utoa leo, na utoa leo, na utoa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
utawala wa mizimu, utawala wa kichawi, utawala wa magonjwa wa aina yoyote na kwenye maisha yangu na utoa leo, na utoa leo, na utoa leo, na utoa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila utawala unainuka kinyume na maisha yangu, utawala unainuka kinyume na familia yangu, na utoa leo,
Kila utawala unaoinuka na maisha yangu, utawala unaoinuka kinyume na familia yangu, na utoa leo, na utoa leo, na utoa leo.
na utoa leo. Anza kutoa utawala wa magonjwa usiwe ndani yako. Magonjwa namna yote, toa utawala. Pray, omba, omba. Sheke na rabo shapa rinda manderebo shakapa rikanda mandarabo shapa. Natoa utawala, natoa utawala wote, utawala mizimu, utawala wa kichawi, utawala wote wa magonjwa ya corona, usitawale maisha yangu na familia yangu. Natoka chini magonjwa, natoka chini ya utawala magonjwa. Omba, pray. Isikie waombaji. Panderebo shaka na marabo shakapa. Omba kenderebo shapa. Usitawaliwe na uchawi na uganga, usitawaliwe na nguvu za giza. Inua mikono, omba rapo shaka. Sema nakataa kutawaliwa na mapepo, nakataa kutawaliwa na ile uvumi wa magonjwa. Hayatanitawala magonjwa namna yote haitanitawala. Magonjwa ya corona, utawala wote, nguvu za giza. Nakataa kutawaliwa na magonjwa, nakataa kutawaliwa na falme za kishetani. Nakataa, toka kwenye utawala wao, kataa.
Kataa, toka kwa utawala huo, toka. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio, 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 ndio. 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 Toka, nakataa utawala ule, utawala wa kishetani usiwe juu ya nyumba yangu, utawala nguvu za giza usiwe juu ya nyumba yangu, utawala kipepo usiwe juu ya nyumba yangu, utawala usiwe, toka, kataa. Omba, don't be lazy, omba, omba. Ukiona hapo pana kuzuia, toka, omba, omba. Sikubali kutawaliwa na magonjwa. Sitakubali kutawaliwa na nguvu za giza. Sitakubali kutawaliwa na udhaifu wa aina yoyote. Nakataa kutawaliwa. Nakataa kutawaliwa. Nakataa kutawaliwa. Natoka ewe shetani. Wewe ni mwizi, wewe ni mtawala vibaya. Nakutoa, toka, toka, toka. Kataa ule utawala. Kataa ule utawala wa kishetani. Kataa ule utawala wa kichawi. Kataa, toa. Yes. Kataa, kataa. Inua mikono, inua mikono. Na dakika chache ambayo nimebakiza, dakika chache. Dakika chache nataka nikusaidie. Kama kila falme za giza
Kila falme za giza nazishusha leo.
nazishusha leo. Kila utawala wa kuzimu hautakuwa juu yangu.
Kila utawala wa kuzimu hautakuwa juu yangu.
Shetani na magonjwa yako.
Shetani na magonjwa yake.
Imeandikwa, Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Imeandikwa, Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Ule uzima uliomo ndani ya Yesu na uachilia ndani yangu leo.
Ule uzima ulioko ndani ya Yesu nauachilia ndani yangu leo.
Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Ewe shetani na malaika zako, na kushinda leo kwa damu ya mwana kondoo.
Ewe shetani na malaika zako, shinda leo damu ya mwana kondoo.
Tunainua leo Mungu Jehova juu ya taifa la Tanzania, juu ya Afrika, juu ya dunia.
Nainua leo Mungu Jehova juu ya taifa la Tanzania, juu ya Afrika, juu ya dunia.
Ewe shetani uliyeinuka juu ya dunia, juu ya Tanzania, tunakushusha leo, tunakushusha leo na utawala wako tunaushusha, na utawala wako tunauangusha, na utawala wako tunakushusha leo, na utawala wako tunakuangusha, na utawala wako tunakushusha leo, na utawala wako anza kuangusha.
Ewe shetani uliyeinuka juu ya dunia, juu ya Tanzania, tunakushusha, tunakushusha utawala wako, tunaushusha utawala wako, tunauangusha utawala wako, tunakushusha utawala wako, kuangusha utawala wako, tunakushusha na utawala wako.
Shusha utawala wa nguvu za giza usiwe juu ya familia yangu, usiwe juu ya nyumba yangu, usiwe juu ya miradi ya watoto wako, usiwe juu ya masomo ya watoto wangu. Shetani utawala wanauangusha. Nataka nione waombaji wanajua kuangusha utawala. Angusha serikali ya kishetani isiwe na nguvu juu ya taifa. Angusha serikali ya kishetani, angusha ile falme za giza isiwe na nguvu juu ya Tanzania, isiwe na nguvu juu ya familia, isiwe na nguvu yetu. Angusha, angusha, angusha wewe, isitawale. Imeandikwa, tauni haitakaribia nyumbani mwako, mabaya haitakupata, mabaya haitakupata. Kataa, kataa, jizungushe kuta ya moto. Manderabosha kapa, angusha, angusha, pray. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Ukiona vipi tembea, kataa. Tembea, tembea, kataa. Sema shetani, utawala wako utakuwa juu yangu. Mimi sitakufa bali nitaishi. Sitopata magonjwa hayo. Sitopata balaa hiyo. Najitoa kwenye udhaifu huo. Mimi sitopata magonjwa hayo. Ewe shetani na malaika zako, achia hatua zangu, achia afya yangu. Wewe huyo ni shetani, piga shetani wewe, pray. Yes. Yes. Yes.
Imeandikwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na pepo wa jeshi wabaya katika ulimwengu wa roho. Nashindana falme za giza, nashindana falme za kichawi, nashindana wewe shetani, ule uchawi wako, ile sumu yako ya magonjwa ya korona ninaiangusha, naishinda, haitakuwa juu ya maisha yangu. Nakataa hali ya hewa isinipate, navunja ile ngome, navunja ile ngome na kushinda wadui. Shetani, malaika zako, anguka, anguka. Nakataa utawala wako usiwe juu yangu, utawala magonjwa usiwe juu yangu, ondoa. Yes, ndio, ndio, utapenya katikati ya waliochoka, utapenya katikati ya walioshindwa. Don't be lazy. Mungu yuko upande wako, serikali iko upande wako. Vunja hiyo madhabahu ya kishetani inayoinuka, hiyo roho ya shetani inainua, inayotoka ziwani, inayotoka baharini, angusha. Nasikia mamlaka, nasikia kushindana hapa. Shindana mtu wa Mungu, angusha hiyo roho, teketeza shetani, msemeshe, mwambie wewe adui unainua mauti, unainua mabaya na kuangusha juu ya taifa, na kuangusha. Rudi ulikotoka ewe shetani, rudi ulikotoka ewe shetani. Kuondoa leo, na kuondoa leo, na kuondoa leo. Pray, pray, pray. Yes, yes, ndio, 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 mtu wa Mungu, ndio, ndio. Unanitia moyo, kazana. Kiti kisikuzuie, toka kwenye kiti, kazana. Magonjwa asiwe juu yako, jizungushe mwenye kuta ya moto. Mungu wetu ni moto ulao, jizungushie kuta ya moto, pumzi la pumua hiyo moto, magonjwa asiwe juu yako. Kataa, kataa. Yes, yes, yes. Ndio, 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 ndio. Don't be lazy, don't be lazy. Usiwe dhaifu, usiwe dhaifu. Don't be lazy. We baba, we mama, omba, usiwe dhaifu. Pray, pray. Yes. Pendereboshakana mamarabosha shekendereboshaka papa pandereboshakana mamarabosha ekenderemandarabosha inna mamandabosha ekana mamarabosha ekendereboshapa. Naangusha ngome yako, naangusha magonjwa yako, naangusha ukuta wako, naangusha, naangusha ile falme za giza. Oh, jeshi la Bwana shindana, waliyejasiri shindana, askari shindana, oh, shindana, angusha hizo kuta, angusha utawala wake, shindana, pray. Oh Baba, eh Indereboshap, eh Baba, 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 eh Bwana, Mandarabosha, eh Yesu wangu Baba, ekendereboshapa, eh Bwana, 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 Indereboita Papa Baba, yes. Hey, inua mikono, fumba macho. Nani anayekaa? Asikae mtu. Inua mikono yako juu. Yes. Yakapakashapa. Lazima kieleweke. Mwivi amekuja ili kuua na kuharibu, ambaye ni shetani. Lakini mwana wa Adamu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Shetani siku zote adui ameinuka vibaya, ameinua utawala wake juu sana. Magonjwa yoyote, Mungu hajaleta magonjwa, Mungu hajaleta mauti. Matatizo yoyote, balaa zote, chanzo chake ni adui. Usiruhusu wewe akutawale. Sema najizungushia kuta ya moto. Toa sauti, sema najizungushia kuta ya moto.
Najizungushia kuta ya moto kuanzia leo.
Kuanzia leo, pumzi nayoivuta naibadilisha iwe moto.
Pumzi nayovuta na ikabilisha iwe moto.
Hali ya hewa iwe moto.
Hali ya hewa iwe moto.
Mavazi yangu yawe moto.
Mavazi yangu yawe moto.
Kila nachokibeba kiwe moto.
Kila nachokibeba kiwe moto.
Ewe shetani, teketea leo.
Ewe shetani,
Inua mikono, inua mikono.
Sema kila magonjwa ya kishetani yaliyokaa ndani yangu, ninayojua na nisiyojua, magonjwa ya pressure, sema out.
Kila magonjwa ya kishetani yaliyokaa ndani yangu, najua na magonjwa ya presha out,
Unasema vitoka magonjwa fulani, unasema toka. Magonjwa ya pressure, magonjwa ya sukari, magonjwa ya corona, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya sukari, kila aina magonjwa, toka, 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 toka.
toka, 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 toka.
Inua mikono, inua mikono, fumba macho, raka bashekeneribo. Kuna movement ya Roho Mtakatifu anataka asaidie watu. Shetani alitaka aone mauti yako, lakini ameaibika sasa. Ameaibika sasa mpaka sasa.
Oh yes.
Neno moja nalijua, Yesu alipita mautini kwenda uzimani. Yeye aniaminiye mimi upita mautini kwenda uzimani.
Oh yes.
Taarifa za korona tunapita mautini, lazima uzimani tutaenda.
Amen.
Taarifa za magonjwa tunapita mautini, lazima uzimani twende.
Amen.
Taarifa zozote hazitatuangamiza, kwa maana imeandikwa, nipitapo katika maji mengi hayatanigarikisha, nipitapo katika moto haitaniunguza.
Amen. Amen. Amen.
Na mimi napita kwenye moto hayo, lakini sitaungua.
Amen.
Sema kuanzia leo naita moto
Kuanzia leo moto teketeze magonjwa yaliyokaa mfumo wa hali ya hewa, badilisha hali ya hewa, moto, fire, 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 fire.
iteketeze kila magonjwa yaliyokaa kwenye mfumo wa hali ya hewa. Sema nabadilisha hali ya hewa kuwa moto. Sema fire mara tatu, mara moja, mara mbili, mara tatu. Sema tena. Inua mikono. Yes, haya ndio maombi unahitaji.
Yes, yes, yes,
Itaeleweka, itaeleweka. Shetani na malaika zake kitaeleweka.
yes.
We are fighting today.
Oh yes, oh yes, oh yes, yes.
Kitaeleweka kama Mungu aishivyo na roho yake ishivyo. Nimebeba neno moja peke yake ambalo ninalo mimi, amwaminie Yesu pita mautini kwenda uzimani.
Ndio, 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 yes, ndio.
Nabeba neno moja, nabeba neno sitakufa bali nabeba neno moja, alishinda kifo na mauti na yeye yumo ndani yetu.
Moja, nitaishi. Ndio, ndio, ndio.
Sema kila magonjwa ninayashinda leo, udhaifu wote ninaushinda leo.
Kila magonjwa shinda leo, udhaifu wote leo.
Sema fire, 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 fire.
Fire, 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 fire. Shekeribu.
Inua mikono, inua mikono. Naona movement ya Bwana. Acha kukata tamaa. Manderebo shakaba. Yes. Yanda. Baba nataka niongee na wewe. Hebu njoo hapa kidogo. Mzee Kiparo, kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa. Nataka maneno mawili matatu Mungu aseme na wewe hapa. Inua mikono kama unaweza ukakaka, maana naona majira Mungu anataka kuongea mawili matatu juu ya watu.
Amen.
Mungu anataka kuongea mawili matatu juu ya watu.
Prophesy, man of God.
Inua mikono yako juu kama unaweza kukaa ukae. Sema Bwana Yesu, sema na mimi leo. Sema tena Bwana Yesu, sema na mimi leo.
Sema na mimi leo. Bwana Yesu, sema na mimi leo.
Hebu naomba nigeukie hivi mzee. Alafu rudi nyuma kidogo. Piga kama hatua tatu kirudi nyuma. Alafu kaa hapo. Usikae, usipige magoti. Simama tu, simama tu, simama. Nataka niongee mambo matatu manne ambaye Mungu sasa ameshaongea na mimi. Wakati nimekuona sikuongea na wewe jambo lolote. Lakini wakati huu Mungu anataka azungumze na mimi kupitia wewe mzee.
Prophesy, man of God.
Mzee, mpaka sasa bado wewe ni mti mkubwa ambaye matunda yameshaparuriwa. Hakuna hata tunda moja kwako. Namaanisha hivi, kwenye maisha yako ndani yako kuna utajiri, kuna nyota ya utajiri, kuna nyota ya mafanikio ya utajiri. Lakini hauna kitu chochote ambacho kinaonesha kwamba unafaa kuwa mtu mwenye nyota ya utajiri. Pesa hazipo, magari hamna, majumba hamna, uko empty kama kawaida, uko empty, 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 empty. Tatizo ni nini? Tatizo ya yote kutokea ni namna ambavyo nafsi yako imekuwa mateka kwa muda mrefu, na mateka ambayo nafsi yako imefungwa ni mateka ambayo imesababishwa na jinsia ya kike, wanawake. Sijaona mwanamke mmoja wawili kwenye maisha yako, naona zaidi ya wanawake watatu.
Na yote hii ni sababu ya nafsi yako kufungwa. Vita vyako ambavyo vinafanyika leo kwenye maisha yako ni aina ya wanawake ambao kwa namna moja ama nyingine uliwahi kuishi nao, uliwahi kufahamiana nao, ambao katika maisha yako uliishi nao, wamekuwa ni sababu ya kuifunga nafsi yako. Leo hii hauonekani kama zamani. Namaanisha hivi, ile nyota yako ya mvuto ya kuonekana na watu wakusaidie haipo. Lakini umebeba ahadi nyingi ya watu kukuahidi kufanya vitu juu yako, lakini hawajatekeleza chochote kwako. I'm still speaking, God is still speaking. Mungu anaendelea kuongea, maana kuna kitu niko nakiona hapa, nataka Mungu anisaidie.
Prophesize.
Naona saa ambayo imefungwa kamba. Ina maana hivi, kila wakati wa saa yako ya majira ya Mungu kukuinua, huwa unakuwa unapishana nayo. Kila wakati wa saa yako, majira yako Mungu akusaidie, kuna roho inakuinukiaga wewe. Na hii roho inapoinuka inaharibu mambo yote. Ghafla hasira, ghafla kuchukia, ghafla tu kuachana na mambo ambayo ukiyafanya na kuanza tena upya. Imeharibu hatua kubwa kwako. Kwa sasa hivi napokuona, naanza kuona kamwanga kadogo, kama ni jua inaanza kuchomoza kidogo ili kukumurikia, uanze kuonekana kidogo kwa watu ambao wamekuahidi kufanya shughuli na wewe, wamekuahidi kukupa pesa, lakini hawajasubutu kufanya chochote. Sasa hivi naanza kusikia ndani ya moyo wale watu wanaanza kuguswa kidogo kidogo ili waweze kufanya na wewe. Nisikilize baba yangu, bila kukaa na Mungu vizuri utapata shida sana kukaa na mwanamke vizuri. Ukweli usiopingika. Kuna alama za mwanadamu anakuwa nazo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yake, ambazo zinamzuia kushinda kukaa na mke mmoja ama wawili watatu. Naongea na mtu. Sema amen. Na haya ni mambo ambayo yamekupata wewe sana kwenye maisha yako, na yamekutesa kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Baba, nashinda namna kukusaidia, lakini kukusaidia kwangu mimi ni unyenyekee na ukae chini ya miguu ya Mungu sana, ili rehema za Mungu zifanye kazi juu yako, alafu baadaye ile nyota yako iinuke, uweze kuinuka tena kiuchumi kwa jina la Yesu.
Amen.
Am I correct? Ninachokiongea nimebeba usahihi ndani yako. Nataka nikusikie mzee nani Kimaro, sijui Kimaro. Nimechokiongea nina usahihi. Nilichokiongea unanielewa vizuri?
Nakuelewa
Na unanielewa?
vizuri kabisa.
Una watu waliokuahidi vitu vingi sana hawajatenda kwako.
Wengi tu.
Wengi sana. Swala ambalo naongea na wewe kwa ajili ya mahusiano ya ndoa. Una uhakika kwamba je, una uhakika kwamba nafsi yako imetekwa na wanawake?
Ni kweli.
Ni kweli. Na unajua kwamba kuishi na ndoa kwako si kitu rahisi, ni kigumu sana. Ni Mungu akusaidie ili uishi na ndoa.
Ni kweli.
Prophesize, man of God.
Mzee, unahitaji, umejenga sana kwenye ufalme wa kidunia. Kuna vitu vingi sana umevifanya kwenye ufalme wa dunia, anasa nyingi umefanya kwenye ufalme wa dunia. Unahitaji ufalme wa Mungu ufanye mambo mengi sana, tena sana, ili Mungu ainue ile nyota ambayo anaiona kwako ya pesa, ya utajiri. Unajua, nataka Mungu akufunulie watu, maana wewe hata ukifanya kazi na mtu una neema ya pesa. Huyu jamaa ana neema ya pesa, ana nyota ya mafanikio, lakini nafsi yake iko block. Ni kama block na neno, hata akipewa hela sasa hivi itaharibika. Hata akipewa mtaji sasa hivi itaharibika. Piga Yesu makofi kanisa.
Nataka watu fulani niwasaidie kitu. Kwa sasa hivi baba, naanza kuona neema kidogo, kamwanga kadogo kanaanza. Lakini unahitaji ukazane sana, kwa sababu huwa kuna roho ya failure. Unajua kuna ile roho unaweza ukasonga mbele na Mungu, lakini mambo ya dunia bado yanakufuata kukurudisha nyuma. Yaani kuna mambo bado ya kupotisha tamaa na kurudisha nyuma. Yaani kama unahitaji mlezi, unahitaji mlezi sana kukutia nguvu, maana bila hivyo bado kuna roho tu inakurudisha tena. Ndio unatakiwa usaidiwe sana ili uweze kufikia utajiri. Hakuna kitu ambacho naweza nikaumia moyoni mwangu mimi nimuone mtu ana neema ya pesa, ana nyota ya utajiri, afa hana kitu. Lazima uumie. Amen. Inueni mikono juu ya baba huyu. Sema kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
kila aina ya kifungo
Kila aina ya kifungo
ambacho kimemfunga mzee huyu iwe mwisho leo kwa jina la Yesu.
ambacho kimemfunga baba huyu iwe mwisho leo kwa jina la Yesu.
Sema kila aina ya kifungo ambacho kimemfunga baba huyu iwe mwisho leo kwa jina la Yesu.
Kila aina ya kifungo ambacho kimemfunga baba huyu iwe mwisho leo.
Wewe mama uliyevaa miwani, simama njoo. Nataka niongee na maisha yako. Nataka niongee na maisha ya watu watatu muda huu. Nataka niongee na maisha yako. Nataka niongee na maisha yako ili uelewe vizuri. Maana unajua kuna namna ambavyo mtu hajielewi. Acha Roho wa Mungu akufunulie. Baba pia simama. Njoo, njoo na niongee na maisha yako. Yatakusaidia. Njoo niongee na maisha yako. Piga Yesu makofi kwa ajili ya watu hao. Yeah. Piga tena Yesu makofi. Anataka aongee. Mungu anataka kuongea na watu kuwaweka sawa. Mungu anataka kuongea na watu. Na kila anayeongea naye, shuhudia Mungu kwa ajili ya hiyo. Na itakusaidia. Utajua wapi unakwama ili uweze kwenda. Wapi unakwama, Mungu lazima anyoshe mkono wake. Sema kwa jina la Yesu. Mungu sema nasi leo. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako.
Mtu wa Mungu, huyu mama ambaye umemwita ambaye amevaa miwani.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Imba baba, yeah, imba. Hallelujah. Yes. Imba tena baba. Kanisa imba wote. Yeah. Hallelujah. Oh baba yeah. Chiki chiki chiki. Hallelujah baba. Oh. Yeah, baba yeah. Nani anasimama mtukuze Bwana dakika mbili tatu? Yeah. Tukuze Bwana. Oh. Oh, baba yeah. Chiki chiki chiki. Yeah, yeah, yeah. Hallelujah. Oh, baba yeah. Yes. Oh, baba yeah. Oh, baba. Hallelujah. Sema amen. Hebu kaa niongee na watu. Nikae niongee na watu. Baba, naona vitu vitatu kwako. Aona namna Mungu anavyonionyesha. Ananionyesha tawi, lakini tawi imesha katika, imekatwa.
haipo tena kwenye mti. Ni tawi ambayo imekatwa, haipo tena kwenye mti, imeshadondoka chini. Na hii tawi chini, naona majani mengi yote yamekauka. Naona kajani kamoja tu ndo bado kabichi. Kamoja tu ndo kabichi. Lakini majani yote mengine yote yamekatika. Kajani kamoja tu. Nini maana ya tawi? Tawi ni kazi, shughuli mbalimbali ambazo mtu anazifanya kwa ajili ya kuimarisha maisha yake. Mti ni mtu. Ili matawi, tawi ndio inazalisha matunda yaweze kutokea. Hii ni shughuli ambayo mtu anaifanya ili kuweza kuimarisha maisha yake. Lakini hiyo kazi iko broken, hiyo kazi yani hiyo kazi haipo, yani haina, iko broken. Iko broken. Alafu imekuwa broken, majani yote yamekauka. Kamebaki katawi kamoja tu ndo nakaona kabichi. Ina maana hii kazi yako una kasehemu kadogo ambako unahisi kutumainia. Una kasehemu kadogo sana tegemea. Lakini kale kasehemu kadogo ambako pia unahisi kutegemea bado akajakaa vizuri kwenye akili yako. Bado akaja tegemea sana kwako. Haujakaa, yani haujakaelewa elewa kama katakusaidia kukuzalishia ama kukuletea ama kukurudishia mambo yote ambayo umepambana, ambayo umehangaika kwa ajili ya hii shughuli. Nisikilize sana mzee wangu. Nafikiri mara ya kwanza tunaonana. Amen. Nataka niongee na wewe sana. Una neema, una moyo sana wa ujasiri wa kupambana kuanzisha mambo, tena si mambo madogo. Una moyo wa kujiamini kuanzisha mambo makubwa, miradi mikubwa kwako. Yaani wewe una uwezo wa kupambana hata uchukue pesa mahali popote chocho ili uanze kitu kikubwa sana. Hii ni namna moyo wako ulivyo na jinsi ulivyo, una neema ya kufanya vitu vikubwa sana ndani yako. Shida ni moja. Shida ni moja. Shida ni moja. Havileti faida. Havileti faida yoyote na havisimami, vinaishia njiani. Si kitu kimoja, si vitu viwili ambavyo umevianzisha, lakini matokeo yake vina block. Vinaishia njiani, haviendelei. Na si tu kuishia njiani, havikupe pesa. Havikuletee ile pesa ambayo uko unatarajia utaipata. Unakuta pesa ambayo umeingiza pale, pesa ambayo umepokea, haupati ambaye kulingana ile ambayo umeweka pale kwenye shughuli zako. Nisikilize kwa umakini sana, kuna mambo mengine nitaongea na wewe baadaye. Amen. Sikia kwa umakini sana. Baba yako alikuwa na wanawake zaidi ya wawili. Baba yako, naongea baba yako.
Baba yangu alikuwa na mwanamke mmoja.
Alikuwa na alizaa kina wanawake wengine, alizaa na mwanamke mwingine. Kuna kitu nakiona hapa, nataka uwe, kumbuka vizuri niongee kitu. Baba yako alizaa na mama yako tu peke yake.
Sisi tumezaliwa na mama mmoja.
Mama mmoja. Hakuzaa na mtu mwingine.
Hakuna.
Kabisa, na uhakika.
Kabisa.
Kabisa. Wa kwanza kuzaliwa ni wa kike.
Wa kiume.
Ni wa kiume. Kwa upande wa mama yako kuna mwanamke wa kike wa kwanza kuzaliwa. Baba yako ana mtoto wa kike wa kwanza ambao wewe humfahamu.
Sawa.
Sikilize vizuri. Haumjui mtoto wa kike ambaye ni wa baba yako?
Kwa mimi simfahamu.
Haumfahamu.
Ndio.
Namaanisha hivi, maisha yako. This is a big issue kuongea. Big issue kuongea. Big issue kuongea. Mungu ameweka neema ya kusaidiwa ama kuinuka na jinsia ya kike. Na jinsia ya kike hiyo hiyo inaharibu hatua za maisha yako. Nisikilize vizuri. Mungu ameweka neema kwenye maisha yako kusapotiwa na jinsia ya kike ili uweze kwenda. Lakini jinsia ya kike hiyo hiyo inaharibu Hatua za maendeleo yako. Mafanikio ambayo ungetakiwa uyapate na uyabebe sana kwenye maisha yako yamejichanganya kidogo. Kuna wanawake wawili, unaona mmoja mwenye miguu mikubwa, kuna mwanamke mmoja namuona na miguu mikubwa, ana miguu mipana hivi mikubwa kidogo. Sijakwambia ni mahusiano naye, hapana. Nisikilize vizuri, nataka niongee haya. Watu ambao wanaharibu sababu yako ya hatua zako. Ana miguu mipana mikubwa, na hii miguu yake mikubwa ameiweka zako za biashara, za shughuli zako unazozifanya ambazo zimeblock na ziwezi. Vita ambavyo vinainuka kwenye maisha yako, kuna jinsia ya kike ambazo zinapinga kushindwa na kushindwa kuweza kufaulu na kwenda. Na mpaka sasa baba anavyoongea, haujui ufanye nini, utende nini ili kuweza kuinua kazi yako ambayo iko kwenye hali ya kufa. Iko kwenye hali ya kufa. Kuweza kuifufua hiyo kazi. Huyu mwanamke mwenye mguu mkubwa, naona mguu mkubwa tena vidole vimepaa hivi, ndo ameweka hapo. Huyu mama, usijue nimuite mama, naona mguu. Mungu ananionyesha tu mguu, hajanionyesha sura, ananionyesha mguu ambaye ameshika hapa. Huyu mwanamke huyu akiondolewa huyu, iwe kwa moto wa Roho Mtakatifu, iwe kwa gharama yoyote, ndo sababu ya wewe kuinuka. Baba, unanielewa ninachokiongea?
Nakuelewa.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Unamfahamu huyo mwanamke?
Hapana.
Unamfahamu?
Bado sijamfahamu.
Kuna watu zaidi ya 5, zaidi ya 10 niliwahi kuongea nao maneno ya kinabii kama wewe.
Ndio.
Wakasema wajui, hawajui, hawajui, hawajui. Baadaye wakaja kuniambia, baba, yale ambayo uko unaongea ni haya na haya na haya na haya na haya. Mzee, upo chini ya utawala wa mamlaka ya mwanamke ambaye ana nguvu za giza kutawala shughuli zako na siwezi kuinuka tena. Hakuna mwanamke uliongea naye kwa ajili ya kufanya shughuli za kazi. Sisemi mke wako.
Labda nikipata muda nikifikiria naweza kukumbuka.
Biashara yako mzee kumebaki kadogo tu kakusaidia, kila kenyewe kako vizuri sana. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Na hapo kadogo unahisi kukauza. Unajua, naona kama kamradi, naona mradi fulani ambao unaifanya. Lakini ule mradi mzee unaharibu hela. Na hela nyingi unaharibu. Usiendelee kufanya shughuli unazozifanya. Kuna hela nyingi unaharibu, tena unaharibu sana baba. Na huyu mwanamke, huyu mama mwenye limguli kubwa ambaye aliona tena nikifumba macho namuona, hataki kabisa ufanye chochote. Na wewe kutokufa mpaka sasa, Mungu anakupenda. Mungu anataka uokoke baba. Unajua wewe mauti kwako ni kawaida, maana kuna riski nyingi za kufa zimepita kwenye maisha yako. Mungu amekutetea. Huyu mwanamke mwenye limguli kubwa, naona tu limguli. Hivi mnanielewa? Sema amen.
Amen.
Sema tunampiga huyo mwanamke kwa jina la Yesu.
Tunampiga huyo mwanamke kwa jina la Yesu.
Haleluya. Hataki. Na huyo mwanamke si tu hataki kazi yako, hataki hata uishi na mwanamke. Yaani tu ukae na ndoa vizuri pia hataki. Unaweza ukachukua hatua wewe mwenyewe ya kuondoka hata kwenye ndoa yako, ukaenda kukaa mahali na usitaki hata kurudi kwenye ndoa.
Uko kwenye vita vya nguvu za giza na huyu mwanamke. Unanielewa?
Nakuelewa.
Bila kukubali wokovu na kukaa na Mungu vizuri. Unajua nyinyi watu wale ambao ili mawazo yaishi, ni heri unywe pombe sana, ni heri ufanye nini? Ufanye tu vitu ili angalau utulize akili, kwa sababu ya kuona mambo yaendi. Hapo unanielewa?
Nakuelewa.
Huyu mzee ana mkono wa kuinua, lakini mwanamke anakandamiza, ana limguli kubwa. Ni mwanamke mwenye liguli kubwa, anakandamiza, hataki kuinuke. Nitamjua kama ni bibi yako, kama ni mzabibi mzee, nitamjua, nitamuelewa, ili achie maisha yako yaende.
Amen.
Maana bila hivyo utachoka, hautafanya kitu ambacho kitaonekana babangu. Utapambana na mambo mengi, utabadilisha kazi, lakini ya mambo hayataonekana. Hautaonekana. Unataka ni
Ndio.
kanisa, sema kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kila roho.
Kila roho.
Baba, unashughulika na kazi gani?
Mimi niko kwenye sekta za madini.
Sekta za madini.
Ndio.
Aka katawi kadogo ambako kamebaki kadogo yani ndo kamebaki kadogo na kategemea, vingine vyote naona vimeharibika na vimekufa. Mimi naona unapoteza muda. Yaani najua naongea leo Mungu anakusaidia.
Ndio.
Mimi tushagaonana. Mungu anakusaidia, baba anapoteza muda, toka huko kwenye madini. Kuna ushirikina mwingi ambao unafanyika kwako.
Amen.
Unanielewa? Toka huko, fikiria mahali pengine pa kufanya shughuli zingine. Na hicho kitu kidogo ambacho nasema umekitegemea, usipokaa vizuri na kitaondoka. Na hela nyingi utaweka pale itakufa. Hautatoa hata shilingi 100 pale.
Amen.
Unanielewa? Hata hii 100 hautatoa, kiasi kwamba utaumia moyo sana. Umeingiza hela nyingi alafu hujatoa hata chochote. Hakuna pesa ambayo utaitoa pale. Kila kitu kitaharibika. Na mpaka sasa mambo yote yameshaharibika. Hakuna kitu ambacho kina matumaini. Hata kadogo tu ambaye nakaona na kenyewe kanaenda kuharibika. Nisikilize vizuri. Acha hiyo kazi. Najua utaweka matumaini ya kuona kwamba itakuletea hela, lakini hakuna hela pale. Na sio uharibifu tu, kuna nguvu za giza ambazo zinatumika pale. Mimi leo naongea na wewe, nitakuombea siku nyingine. Maana maombi ambayo nataka nikuombee ni maombi makali na ni maombi mengi ya kuombewa ukae sawa. Maana naona kufilisika na madeni mazito sana ambayo yatakunyima amani. Ila ukikaa vizuri na ukaanzisha mambo mengine, una uwezo mkubwa wa pesa, yaani mkubwa wa kuinua vitu unavyo, ila toka kwenye madini.
Amen.
Toka wapi?
Kwenye madini.
Fanya miradi mingine mikubwa, utainuka. Wangapi wanamjua? Wanamfahamu? Ni nani yako? Amekuaje rafiki yako? Mmejuanaje?
Tulifahamiana toka kipindi anahamia hapa Mwanza. Mimi nilikuwa alinitumia kama fundi kwenda kumtengenezea kabati.
Kabati.
Kwa kuanzia hapo tukafahamiana na mpaka leo, hata na familia yake, hata mke wake pale.
Haleluya, mpige Yesu makofi. Asikae kule alipo, arudi mjini. Akirudi mjini, kuna kazi ambayo anatakiwa azifanye, ambaye akichangiwa na ushauri wa kimungu na ushauri wa kifamilia atainuka sana. Shetani anakuzidi nguvu, ndio maana uendi babangu. Yaani shetani anavyokupelekesha hauna nguvu ya kumshinda. Amekutawala kiasi kwamba haufanyi mambo yako kwa uhuru na kwa amani. Kile unachokifanya kinaharibika. Ogopa sana shetani akisimama kwa njia ya mwanamke kutaka kuloga maisha yako, hauwezi ukafaulu chochote kile.
Atakuacha umefilisika, atakuacha kwenye madeni mpaka utakata tamaa, utashindwa kusonga mbele na kuendelea. Mimi nakuombea, ukiinuka, ukisimama hapa mjini na ukafanya shughuli yoyote hapa mjini, utasonga kwa kasi sana, maana una nguvu ya kuinua vitu vikubwa. Ile kazi unaifanya imejaa vita ambayo vita vyake huwezi kuvipambana navyo, ni vita vya nguvu zake. Aidha huwezi na utakimbia kwa waganga wa kienyeji.
Hapana.
Sasa kama ukimbia kwa waganga wa kienyeji, unafikiria nguvu gani kusaidia wewe?
Ni kumpokea Kristo.
Ni nguvu ya Kristo. Kama ni nguvu ya Kristo kusaidia, lazima uwe close ili uweze kwenda. Maana bila hivyo huyu mwanamke mwenye miguu mikubwa hataki usimame kwenda. Na huyu mwanamke rafiki yako wewe ndo amemuinua, ndo amemleta. Rafiki yako wa kiume ndo amemleta huyu mwanamke mwenye miguu mikubwa. Nitakupa muda kukaa utulie, utanielewa haya yote ambayo nakwambia. Sijawahi kuongea kitu ambacho sio cha kweli, ni kitu ambacho Mungu ananiambia juu ya maisha ya mtu. Amen. Sema kila utawala unayemtawala baba huyo,
Kila utawala na mtawala baba huyu
kumfanya asiendelee zaidi, tunawaangusha utawala kwa jina la Yesu.
kufanya asiendelee zaidi. Tunaangusha utawala kwa jina la Yesu.
Kanisa, naomba mnisikilize. Macho ya rohoni ni msingi sana. Haiwezekani mtu uwezo wa kwenda kiko kuna mtu anamkanyaga. Huyu kuna mtu anamkanyaga, na naona rafiki yake wa kiume ndo amemleta huyu. Huyu mama huyu ana miguu mikubwa kama wanaumwaga, wale ambao wanaumwaga miguu. Mnaona wale ambao wanaumwaga miguu mpaka vidole vinavimba. Unaona? Ndo namuona huyo anakanyaga uchumi wa baba. Kabisa nakwambia baba. Kabisa nakwambia ukweli. Utakuwa unaanza lakini unakata, unaishia njiani. Unaanza au unaanza kinachoka, unaanza hivyo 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 mpaka ili mguu ili tulitoe. Mungu akubariki. Huyu mama nataka niongee naye, naomba nitaongea naye baadaye. Mkakae nyinyi wawili, nitaongea na nyinyi baadaye kisha. Piga Yesu makofi kwa ajili yao baba. Huyu mama kwa nini nimemleta hapa mbele? Nilipokuwa naongoza maombi asubuhi, niliona watu kwenye maisha yake wana roho ya popo. Wangapi wanajua popo? Hivi popo ni ndege ama ni mnyama? Eh? Kwa hiyo popo ni nani sasa? Sasa kuna watu kwenye maisha yake ni ndumila kuwili. Yaani hawaeleweki. Wako yani hawaeleweki. Kuna mwanaume mmoja hawaeleweki, naogopa hata kumtaja huyo mwanaume, ila mimi namuona. Yaani kama wana nia nzuri kwako, hata kama unaishi naye.
Ni kweli mtu wa Mungu, nabii wa Bwana, asubuhi wakati unaongoza maombi asubuhi umetabiri juu ya mama huyu kwamba unaona watu wawili ambao mmoja wapo hamuelewi kabisa, yani ni mfano wa popo. Mama huyu anakiri kabisa, anasema kwamba, na pia ukasema kwamba ana neema ya fedha, na ukasema kwamba ana uwezo wa kudhamini hata watu wengine. Ni kweli kabisa, anasema maisha yake ni maisha ya kuinua watu wengine na kuwasimamia watu wengine ili waweze kufanikiwa.
Huyo wa popo ni nani?
Anasema kwa habari ya hiyo popo ambao huyo mwanaume au wao watu wanaosema kwamba kwake hawaelewelewi, anasema wa kwanza ni mume wake mwenyewe anayeishi naye.
Tulia, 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 tulia. Ha? Ha? Tulieni kwanza, tulieni, tulieni, tulieni. Vyombo vitulieni. Hivi unataka ishi na mume wako lakini usimuelewe. Hebu niangalieni. Unataka ishi na mume wako lakini usimuelewe. Eti Madorini. Unataka ishi na mume wako lakini muelewe. Inawezekana? Eti Rebecca. Eh? Ni kweli inawezekana. Unakataa nini sasa? Inawezekana. Unataka ishi tena mke wako na umuelewi? Inawezekana. Hivi unaweza kaona na mwanaume akiwa mwanaume ndio chanzo kufilisi.
Akili ni kweli kabisa, mtu wa Mungu.
Wewe unakataa. Ni chanzo cha kufanyaje? Kukufilisi, yani hataki maendeleo yako. Ukiendelea zaidi akusupport.
Hicho anachokisema ndicho anachokikiri huyu dada. Anasema huwa ana mpango mizuri mno baba.
Tulia kidogo, tulia, tulia, tulia. Ana mpango?
Ana mpango mizuri sana kabla hajapata mshahara.
Tulia, tulia. Akipata mshahara?
Akishapata mshahara yule mwanamume wake ndo anainuka kwa
Tulia, ishia, ishia. Sema Mungu amefichua kwa jina la Yesu. Sauti, sema Mungu amefichua kwa jina la Yesu. Mwanaume kutokueleweka kwa mke wake ni kwa sababu mke wake sio mwaminifu eti eh? Sio kwa ajili hiyo. Hapa kuna issue kubwa. Huyu dada ana neema. Nataka niongee na wanaume. Wanaume semeni amen. Wanaume, nataka niongee na wanaume semeni. Nataka nifundishe hivi. Ndani ya ndoa mnaweza kama mmeoana, lakini mwanamke inawezekana akawa na nyota ya pesa zaidi ya wewe mwanaume. James, unanisikiliza mzee? Akawa na neema ya pesa ama akawa na nyota ya kufaulu zaidi ya wewe mwanaume. Usioni wivu ama usichukie, kupitia nyota yake ikufanye muinuke, mfanyikiwe tena, msapoti, ili hata akinunua gari itakuwa ni ya mwanamke, si unaiendesha tu wewe. Ndio hivyo. Amen. Acha inuke, iko hivyo. Na ndio hii natamani kwenye unabii watu wao wanaelewa kati ya mke na mme. Kuna unakuta mwanamke ndo ana nyota, ila mimi kati ya mimi na wewe, mimi na nyota. Eti mama mchungaji, mnacheka nini? Afurahi? Lazima uelewe hilo. Ukishajua hiyo, support yule mwenye nyota. Support aende, muombe. Huyu mama ana neema ya pesa, na waambieni ukweli. Huyu anaweza kujenga nyumba kwa gharama yake, kwa nguvu zake, kwa mapambano yake, ana uwezo. Huyo hapa.
Amen.
Mnanielewa vizuri? Ana uwezo mzuri sana kupata pesa na kwenda. Maisha yake atakuwa anaona kama yaendi, kwa sababu kuna watu kwenye maisha yake wako kama popo, hawaeleweki. Sasa kinachofuata hapo, mtu anakataga tamaa, anashindwa afanyeje. Sikia nikwambie, hii Mungu ameongea na wewe mama. Mimi sijui mambo ya ndoa yako na ya ndani. Mungu ameongea na wewe, umeona. Kwa hiyo ukipata hela yako sio ya kuratibu, wewe ndio uratibu.
Amen.
Hivi naeleweka? Yeye ndio afanyeje? Aratibu mambo yaende. Ukifanya hivyo utainuka kwa kiwango kikubwa.
Amen.
Maana una neema ya kuinuka.
Amen.
Una neema ya pesa. Na unaingiza pesa vizuri sana. Naomba ratibu mwenyewe, mtajenga. Kujenga ni rahisi sana, kufanya kila kitu ni rahisi sana. Na ikiwezekana fungua hata biashara, anza biashara, kupata kuingiza hela kwako ni rahisi na inaenda. Una nyota hiyo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mimi nakuombea, hebu tuweke mikono kwa huyu mama tumuombee. Tutoe ile aina ya popo, tuweke ndege ipi inaeleweka? Njiwa. Njiwa bwana kwanza. Kupaa ni mambo mengine. Aeleweke kama njiwa inajulikana njiwa tu. Sema kwa jina la Yesu, tunakataa ndoa kukaa kwenye yale ya kutoeleweka. Tunaweka roho ya mwanaume iwe roho ya njiwa ili aeleweke, wafanye miradi pamoja, wafanye maisha pamoja, ili wajenge ufalme wao na ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mafanikio ya Mungu yawe kwao. Sema tunaondoa uchungu na huzuni. Unajua mama ana kidonda huyu. Ana ile moyo, anakuwa na ule huzuni ndani ya moyo wake. Mimi naomba leo niwe rafiki yako. Leo ndo nitachukua na namba yako ya simu na nitakuwa rafiki yako tu, tunawasiliana. Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi jao mama, nenda huko. Kanisa.